Good morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi karibuni na taarifa mpya kwa bibi harusi kote ulimwenguni.
Welcome, all ye royal seeds of Abraham.
Karibuni nyote uzao wa kifalme wa Ibrahimu. Leo ni Jumamosi tarehe 27 Aprili.
Today is Saturday, April 27th. I am William McMasters.
Mimi ni William McMasters na habari kutoka Vijara Zimbabwe.
And hello from VGR Zimbabwe, I'm Stephen Tutani.
Mimi ni Steven Tutani.
Good morning, Brother Will.
Habari za asubuhi ndugu Will, unajisikiaje leo?
How farest thou today?
Good morning, my friend.
Habari za asubuhi rafiki yangu, naendelea vizuri tu kwa neema yake.
I'm doing just right by His grace. I'm still bubbling over from Sunday's message, telling us how that he's proving his word over and over, and that we are that word, a part of him before the foundation of the world.
Bado ninabubujika kutokana na ujumbe wa Jumapili akituambia jinsi anavyothibitisha neno lake tena na tena, na kwamba sisi tu neno hilo, sehemu yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Oh, Lord, let that just sink in more.
Bwana, jalia hilo tulizame ndani zaidi.
Oh, I believe with all of my heart that it is sinking in.
Lo, ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba hilo linazama ndani.
I mean, we've never been more sure of that than we are today.
Na maanisha hatujawahi kuwa na hakika zaidi kwa jambo hilo kuliko
Amen.
And he's constantly reassuring us and proving it by his infallible word who that we are.
tulivyo leo hii. Amina. Na mara kwa mara na tuhakikishia na kulithibitisha kwa neno lake lisiloweza kukosea kwamba sisi ni nani, kwa sababu hatujiangalii sisi wenyewe.
Because we're not looking at ourselves. That's the biggest thing.
Hilo ndilo jambo kubwa zaidi, kama vile ndugu Branham alivyosema kwenye ujumbe huo, anasema, na huyo alikuwa mume wetu Yesu Kristo ambaye aliuawa na damu yake juu yetu ikilia, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu kwa Bwana.
Like Brother Branham said on that message, he says, and that was our mate, Jesus Christ, that was killed, and his blood is upon us, crying, holy, holy, holy unto the Lord.
Oh, my goodness.
Lo, Mungu wangu, aise!
Wow, when I heard that quote, it just made me cry, thinking of his precious blood covering me and it's crying, holy, holy, holy unto the Lord on my behalf.
Niliposikia maneno hayo ilinifanya nilie, nikiwazia juu ya damu yake ya thamani inayonifunika na inalia, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu kwa Bwana kwa niaba yangu.
I mean, what words can you say but just lift your hands to him and to thank him for his amazing grace that he's shown to us.
Namaanisha, ni maneno gani unayoweza kusema, lakini tu kuinua mikono yako kwake na kumshukuru kwa ajili ya neema yake ya ajabu ambayo aliyotuonyesha.
Brother Stephen, what greater privilege do we have than to hear these things straight from the voice of God?
Ndugu Steven, ni fursa kubwa iliyoje tulio nayo ila kusikia mambo haya moja kwa moja kutoka kwenye sauti ya Mungu.
Oh, there's none greater, my friend.
Lo, hakuna lililo kubwa kuliko hilo rafiki yangu.
For us, it's the only way.
Kwetu sisi ndiyo njia pekee.
I mean, like you said last week, it matters who's speaking these things.
Namaanisha, kama vile ulivyosema wiki iliyopita, ni nani anayezungumza mambo haya?
We get to hear it from the manifested Son of Man.
Hilo ndilo jambo muhimu, nasi yatupasa kulisikia kutoka kwa mwana wa Adamu aliyedhihirishwa.
It comes with the feeling, the intonation, the anointing, and everything comes as it was originally given.
Linakuja na hisia, uhalisia, upako na kila kitu kinakuja kama jinsi kilivyotolewa asilia.
You just can't beat that.
Hauwezi tu kushinda jambo hilo.
Oh, amen.
No way.
No, you can't.
Lo, amina, hapana, huwezi kulishinda.
That reminds me of what he said last night.
Hilo linanikumbusha yale aliyosema Jumapili iliyopita.
He said, but through his prophets, he has revealed the entirety of all of himself and his plan.
Alisema, bali kupitia kwa manabii wake yeye amefunua utimilifu wake wote pamoja na mpango wake.
Therefore, the Bible cannot be one word added to it or one word taken from it.
Hakika, kwa hivyo Biblia haiwezi kuwa neno moja lililoongezwa kwake wala neno moja lililoondoshwa kwake.
Wow, what a quote.
Lo, ni nukuu iliyoje!
Oh, praise the Lord.
E Bwana sifiwe.
So when I press play to hear that prophet, the entirety of God and his plan is revealed to me.
Kwa hivyo ninapobonyeza play ili kumsikia nabii huyo, ukamilifu wa Mungu na mpango wake unafunuliwa kwangu.
Oh, amen.
Hakuna cha kuongeza, hakuna cha kuondoa.
Nothing to add, nothing to take away.
Hilo latosha kwangu mimi.
That's good enough for me.
Amen. Me too, my friend.
Amina, mimi pia rafiki yangu.
I'm just so happy to see what I see, to know what I know.
Lo, ninayo furaha sana kuona kile ninachoona na kujua kile ninachojua.
Well, until he comes for us, like the little song says, keep me true, Lord Jesus, keep me true.
Ndivyo vema mpaka ajapo kutuchukua, kama vile ule wimbo mdogo unavyosema, Bwana Yesu nifanye niwe wa kweli, nifanye niwe wa kweli.
And that's my prayer.
Hayo ndiyo maombi yangu.
Oh, that's mine too. And he has, and we thank him for that.
Lo, hayo ni yangu pia, naye ametufanya hivyo, nasi tunamshukuru kwa ajili ya jambo hilo.
We start off today with the war in Ukraine, which has now lasted nearly 800 days, over 2 years.
Tunaanza leo na vita vya Ukraini ambavyo havijachukua karibu siku 800 kwa miaka miwili. Ukraini iko katika hatihati ya kupoteza ngome muhimu ambazo zinaweza kufanya vita kuwa hatari zaidi kwa nchi yao.
Ukraine is on the verge of losing key strongholds that could make the war even more detrimental to their country. The low on ammunition, and they continue to face constant bombardment by the Russian military.
Upungufu wa silaha, nao wanaendelea kukabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara na jeshi la Urusi.
The troops on the battlefront have been there practically this entire time without any breaks or circulation.
Vikosi kwenye uwanja wa vita vimekuwepo kwa muda huu wote bila mapumziko yoyote au mzunguko.
One can only imagine their situation.
Mtu anaweza tu kuwazia hali yao.
We just received a report from Brother Matti Honkanen in Finland, sharing more details on the situation in Ukraine.
Tumepokea ripoti kutoka kwa ndugu Mari Hankinen huko Finland akitaarifu maelezo zaidi juu ya hali ilivyo nchini Ukraine.
It reads, Ukrainian Parliament has made a law for recruiting more men to the army.
Inasomeka: Bunge la Ukraini limetunga sheria ya kuwaingiza wanaume wengi zaidi jeshini.
The law will affect all men from 18 to 60 years old, and also women with medical professions to register for the service.
Sheria hiyo itawahusu wanaume wote kuanzia miaka 18 hadi 60 na pia wanawake walio na taaluma ya udaktari kujiandikisha kwa ajili ya huduma hiyo.
This new law will affect many of the brothers who are still in Ukraine.
Sheria hii mpya itaathiri ndugu wengi ambao bado wako Ukraini.
Eligible men 18 to 60 are to update their personal data with the military authorities and to carry draft office registration documents at all times.
Wanaume wanaostahiki wenye umri wa miaka 18 hadi 60 wanapaswa kusasisha taarifa zao binafsi kwenye mamlaka ya kijeshi na kuzibeba rasimu ya hati ya ofisi za usajili wao wakati wote.
There is even talk of implementing a tracking procedure to locate men of military age who have left the country and are still Ukrainian citizens.
Kuna hata mazungumzo ya kutekeleza utaratibu wa kufuatilia ili kuwapata wanaume wa umri unaofaa jeshini ambao wameondoka nchini na bado ni raia wa Ukraini.
This doesn't mean that all registered men will be automatically sent to the battlefront, but there is a possibility for anyone to be asked to come and serve in the army.
Hii haimaanishi kwamba wanaume wote waliosajiliwa watatumwa moja kwa moja kwenye uwanja wa vita, lakini kuna uwezekano kwa mtu yeyote kuombwa kuja kulitumikia jeshi.
At this time, it is still unclear how this will affect the brothers living abroad.
Kwa wakati huu bado haijulikani jinsi gani jambo hilo litaathiri wandugu wanaoishi ng'ambo.
Of course, the same danger is for the brothers who live in Russia.
Bila shaka hatari hiyo hiyo ipo kwa wandugu wanaoishi nchini Urusi.
They can also be drafted and sent to the war.
Wanaweza pia kuandikishwa na kupelekwa vitani.
Please pray for the believers both in Russia and Ukraine.
Tafadhalini waombeeni waaminio walioko nchini Urusi na Ukraini.
God bless you, Brother Matt.
Mungu awabariki. Ni ndugu Mati.
Throughout all this,
Katika haya yote, ujumbe unaendelea kuwa ngome kwa waaminio hawa wa thamani, na wanaendelea kuwafikia watu wengi kwa njia ya mabango na vipeperushi vya ujumbe ambavyo vinasambazwa kila mara katika sehemu mbalimbali za Ukraini.
Message continues to be a stronghold for these precious believers and continues to reach many souls by way of billboards and message tracts that are in constant circulation in various parts of Ukraine.
Zaidi ya hayo, tumeongeza lugha ya Ukraini kwenye ukurasa wa message.com mwanzoni mwa mwaka huu kama nyenzo kwa wale walio katika Ukraini wanaoona mabango au wanaopokea kadi ya ushuhuda.
On top of this, we just added the Ukrainian language to the message.com page at the beginning of this year as a resource for those in Ukraine who see the billboard or receive a witnessing card. Since then, we've had roughly 5,500 people visit the message.com website in the past 3 months.
Tangu wakati huo, tumekuwa na takriban watu 5,500 watembeleao tovuti ya message.com katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita.
The people are definitely interested during these desperate times of their lives.
Watu hakika wamevutiwa katika nyakati hizi za kudhikika za maisha yao.
You never know. All this may just one more soul from
Huwezi jua, yote haya yanaweza kuwa ni kwa ajili tu ya nafsi moja zaidi kutoka Ukraini.
Starting the last week of March, Brother Gerald Boutenkamp and his son, Brother Timothy, left Holland en route to the country of Italy for a material delivery trip.
Kuanzia wiki ya mwisho ya Machi, ndugu Gerald Belkamp na mwanawe ndugu Timothy waliondoka Uholanzi na kuelekea nchi ya Italia kwa safari ya kupeleka vifaa.
A total of 7,500 Italian books, plus 20 Agapo tablets, and 30 Hero tablets were on board.
Jumla ya vitabu 7,500 vya Kiitaliano pamoja na tableti za Agapao 20 na tableti za Hero 30 zilipakiwa.
The brothers visited believers along the way while traveling through Belgium, Germany, and Austria.
Wandugu hao waliwatembelea waaminio njiani walipokuwa wakisafiri kupitia Ubelgiji, Ujerumani na Austria.
They continued their trip into Italy, where Brother Guido Scanzera, our head Italian translator, joined the team to guide them on the trail to meet the believers and to translate.
Waliendelea na safari hadi Italia ambapo ndugu Guido Escanzela, mtafsiri wetu mkuu wa Kiitaliano, aliungana na timu hii ili kuwaongoza njia ya kukutana na waaminio na kutafsiri.
The trip turned out to be timely and a huge blessing to the believers of Italy and for the VGR team, as they had the opportunity to serve God's children.
Safari hiyo ilikuwa ya wakati mwafaka na baraka kubwa kwa waaminio wa Italia na timu ya VGR, kwani walipata fursa ya kuwatumikia watoto wa Mungu.
Here's the report that we received from Brother Guido.
Hii hapa ripoti ambayo tulipokea kutoka kwa ndugu Guido.
God bless you, brothers and sisters.
Mungu awabariki sana ndugu na dada.
I'm Brother Guido, working for Voice of God here in Italy.
Ni ndugu Guido, ninafanya kazi Voice of God hapa Italia, na hivi karibuni tulikuwa na safari nzuri.
And just recently, we had a nice journey that started near Verona, my city, which is a city that is at the foot of the Alps.
Walianza karibu na Verona, mji wangu ambao ni mji ulio chini ya milima ya Alps.
And we traveled all the way down to South Italy and again to the north.
Nasi tulisafiri moja kwa moja hadi kushuka Italia kusini na tena kaskazini, na
It was a really long journey, close to 2,000 miles, and that was such a nice experience that I had to meet all the brothers along the journey.
ilikuwa ni safari ndefu sana, karibia maili 2,000. Na yote ilikuwa jambo zuri sana hivi kwamba ilinifanya kukutana na wandugu wote katika safari. Wakati mwingine ni ndugu mmoja au dada mmoja, wakati mwingine familia ndogo, wakati mwingine kundi dogo, lakini kila mtu ambaye tulikutana naye walifungua nyumba zao kwa makaribisho moto moto, furaha kutupokea, furaha kuandaa chakula maalum, chakula cha kawaida walicho nacho, furaha kupokea vitabu vipya na tableti.
Sometimes one brother or one sister, sometimes a little family, sometimes a little group, but everyone that we met, they opened their houses with a warm welcome, happy to receive us, happy to prepare their special food, the typical food that they have, happy to receive new books and tablets. Really, it was something special for me because these brothers here,
Kwa kweli lilikuwa jambo la pekee kwangu kwa sababu hawa ndugu hapa wanashiriki nanyi kila kitu walicho nacho.
they share with you everything that they have. We travel for many miles, but it was really a super nice experience because we arrived down to Calabria, which is a region, if you remember, St.
Tunasafiri kwa maili nyingi, lakini ilikuwa ni uzoefu mzuri sana kwa sababu tulifika hadi Calabria ambao ni mkoa. Ikiwa mnakumbuka, Mtakatifu Paulo alikuwa akisafiri, alitua Reggio na kisha hadi Pozzuoli, na tulikuwa karibu sana na Pozzuoli, karibu na Napoli, ambapo tulitembelea familia fulani huko,
Paul, he was traveling and actually landed actually in Reggio, and then up to Pozzuoli, and we were very close to Pozzuoli, near Napoli, and where we visited some family there, and
na karibu na Vesuvio juu ya Roma, ambapo tulipata kundi jingine la waaminio.
close by the Vesuvio, and up to Rome, where we found another group of believers. And every one of the brothers and sisters, they were so happy to receive us, regardless of their opinion.
Na kila mmoja wa ndugu na dada walifurahi sana kutupokea. Bila kujali mitazamo yao, walifurahi sana kupokea vitabu na tablet.
They were so happy to receive the books and the tablets. Praise the Lord for this wonderful experience, and it was really something that will remain in my heart for a long time.
Bwana asifiwe kwa tukio hili la ajabu, na kwa hakika ilikuwa ni jambo ambalo kinasalia moyoni mwangu kwa muda mrefu.
God bless you, and till we meet again.
Mungu awabariki na hata tutakapokutana.
Thank you, Brother Guido.
Asante ndugu Guido.
Well, Brother Guido, whose son, Lino, also works at VGR as an Italian translator, expressed that it meant a great deal to visit the front line and see firsthand how much their translations are doing and what it means to the believers who can only speak Italian throughout the country.
Wakati ndugu Guido ambaye mwanawe Lino pia anafanya kazi katika VGR kama mtafsiri wa Kiitaliano, alieleza kwamba lilikuwa na maana kubwa kwake kutembelea mstari wa mbele wa vita na kujionea jinsi gani tafsiri zao zinavyofanya kazi na kile inachomaanisha kwa waaminio ambao wanaoweza tu kuzungumza Kiitaliano peke yake nchini kote.
They were re-energized to continue on with this great burden to supply the message to their people.
Walitiwa nguvu upya ili kuendelea na mzigo huu mkubwa wa kusambaza ujumbe kwa watu wao.
Tungependa pia kutaja kwamba timu yetu ya tafsiri ya Kiitaliano ni miongoni mwa timu zenye kasi zaidi tulizo nazo duniani, kukamilisha mahubiri 582 yenye ubora wa hali ya juu yaliyotafsiriwa katika historia fupi ya kazi yao ya kutafsiri. Mungu aibariki timu hii huku inapoendelea kumtumikia bibi harusi wake. Kwa kumalizia, huyu hapa ndugu yetu Gerard akiwa na salamu za mwisho na muhtasari wa wakati wa kipekee waliokuwa nao pamoja na watu huko Italia ambao wanaojisikia na kuamini jinsi hiyo hiyo kama wewe kuhusu ujumbe huu wa thamani wa wakati wa mwisho kwenye kanda. Salamu kutoka kwa waaminio wote nchini Italia, na ninataka tu kuwapa nyongeza ya taarifa ya haraka kutoka kwenye safari yetu inayoendelea hapa Italia. Tuliendelea na safari yetu kusini mwa Italia katika maeneo ya milimani ya Calabria ambako tulikutana na waaminio katika njia zote za maisha na vijiji vidogo na mbele ya maduka, na popote tulipokwenda tulipokelewa kwa uchangamfu, na ilikuwa baraka kuona kila familia ikichukua seti ya vitabu vya ujumbe kwenye tableti. Na unajua, unapokutana na watu wao wa thamani, wana ushuhuda wa kushiriki nawe. Nasi tulisikia baadhi ya jinsi ambavyo Bwana alivyowaponya shida ya moyo, na wengine wanakuambia jinsi walivyopata ujumbe huu, na wengine wanakuwa na shauku ya kukuambia jinsi wanavyojisikia kubarikiwa kuwa sehemu ya huo muungano usioonekana wa bibi harusi kutoka ulimwenguni kote. Na wakati sisi sote tulipokuwa tukijiunganisha hewani kusikiliza pamoja na maskani ya Branham, wao walitaka kushiriki nasi kitu fulani ambacho kiliwabariki kwa yale waliokuwa wamesikia kwenye kanda ya ibada ya kanda iliyopita. Na umilele pekee ndiyo utakaoeleza wakati sisi sote tutakapokutana kwenye meza ile ng'ambo ya pili, na wakati tutakapokaribia kufanya vituo vyetu vya mwisho vya ugawaji kaskazini mwa Italia. Tunayo furaha kwamba karibu vifaa vyote tulivyochukua vimegawanywa, nasi tunaweza kusema kweli kwamba Bwana alikuwa pamoja nasi katika safari hii ya takriban maili 4,000. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake na kwa maombi yenu, na Mungu awabariki. Amina. Kazi ya umishonari katika Afrika ya Kati imekuwa ikisonga mbele mwezi huu wa Aprili na kwa majuma kadha yajayo. Kusema bila shaka wamekuwa na mwezi wenye shughuli nyingi iliyopangwa limekuwa jambo kubwa lisiloelezeka. Kuna nchi tano tofauti ambazo zinaendelea na ugawaji wa tableti za Agapao. Tumepokea ripoti ifuatayo ambayo inatupa taswira kidogo ya ugawaji huu. Tukianza na Gabon, ndugu Bashad na timu yake wamerejea kutoka kwenye safari ya ugawaji wa Agapo tablet hadi maeneo manne madogo ambapo waliweza kugawa tablet 254 kwa muda wa zaidi ya wiki moja. Pia wanapanga kurudi moja kwa moja kwenye njia ya ugawaji ambapo tunatarajia kwamba mamia ya familia pia kila moja itapokea Agapo tablet yao. Hadi sasa tangu mwanzo wa mwaka 2023 kumekuwa na Agapao tablet 2367 zilizogawika nchini Gabon. Huko DRC, ndugu Kimoto na ndugu Singili wamemaliza safari yao ya pili ya ugawaji wa memory card katika muda wa mwezi. Katika safari hizi mbili waligawa idadi ya ajabu ya memory card 2496 hasa. Tutatoa ripoti kamili zaidi kuhusu safari hii katika podcast ijayo. Tunangoja kwa hamu kuambia kuhusu safari hii ya ajabu na kazi ngumu na kujitoa ambayo ndugu hawa wamefanya ili kuziweka hizi memory card mikononi mwa ndugu na dada. Bado hatujamaliza na DRC. Katika wiki kadhaa zijazo, ndugu Mali, mwakilishi wa VGR wa DRC, anapanga kuendelea kugawa Agapao tablet katika mkoa wa Lodja. Katika eneo hili kuna zaidi ya familia 1,100 zilizosajiliwa kupokea tablet. Tukielekea huko Congo Brazzaville, ndugu Kina, mwakilishi wetu wa VGR kwa sasa, amejaliwa katika safari ya ugawaji wa Agapao kwenda maeneo ya mashariki mwa nchi kando ya mto Kongo. Anatarajia safari hii itachukua zaidi ya wiki 2 kukamilika. Kuna zaidi ya familia 700 zilizosajiliwa ambazo zinatazamia sana kupokea Agapao tablet wakati wa safari hii. Kufikia sasa, zaidi ya Agapao tablet 4900 tayari zimegawika nchini Congo Brazzaville. Na katika nchi ya Cameroon, ndugu Adolf kutoka ofisi yetu ya VGR ya Douala, yeye na timu yake wanajitayarisha kwa safari ijayo ya ugawaji wa tableti huko Garua na Marua, kaskazini mwa Cameroon. Umbali kutoka ofisi yetu ya VGR ya Douala hadi Garua ni kama kilomita 1300 au maili 807, na ni zaidi ya kilomita 210 au maili 130 hadi Marua. Kwa sasa kuna familia 834 kwenye orodha hii kupokea Agapao tablet safari hii.
Hadi sasa kumekuwa na zaidi ya tableti 2400 zilizogawika katika Cameroon, na safari hii inayofuata ya ugawaji inapaswa kusukuma idadi hiyo kufikia zaidi ya 3,000.
So far, there have been over 2,400 tablets distributed in Cameroon, and this next distribution trip will push that number over 3,000. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. And lastly, in Angola, Brother Aristides and his team are scheduled to begin over the next couple of weeks Agapo tablet distribution trips to the locations of Cuanza Norte, Malenge, and Lunda Sul.
Amina. Na mwishowe huko Angola, ndugu Aristide na timu yake wamepanga kuanza wiki kadhaa zijazo safari ya ugawaji wa Agapao tablet kwenye maeneo ya Kuanza Norte, Malange na Lunda Sul.
There are over 2,100 families registered in these locations to receive a tablet.
Kuna zaidi ya familia 2,100 zilizoandikishwa katika maeneo haya kupokea tablet.
This is going to be a big distribution for our brother and his team.
Huu utakuwa ni ugawaji mkubwa kwa ndugu yetu na timu yake.
It will be the second tablet distribution to take place in the country of Angola, with 833 tablets having been distributed back in February.
Utakuwa ni ugawaji wa pili wa tablet kufanyika katika nchi ya Angola, huku tablet 833 zikiwa zimegawika nyuma mnamo Februari.
Brother Aristides has mentioned that since they completed the first distribution in Angola, the news has spread like a wildfire across the country, and they've been receiving an incredible number of calls and emails at the office from brothers and sisters anxiously waiting and asking when their area will be served with the Agapo tablets.
Ndugu Aristide ametaja kuwa tangu wamalize ugawaji wa kwanza huko Angola, habari imeenea kama moto wa nyika kote nchini, na wamekuwa wakipokea idadi kubwa ya simu na barua pepe ofisini kutoka kwa ndugu na dada wakingoja kwa hamu na kuuliza ni lini eneo lao litahudumiwa Agapo Tablet.
What a life-changing month this is going to be for thousands and thousands of believers in Central Africa that are longing for the opportunity to press play anytime, anywhere, to listen to this entire message.
Litakuwa ni badiliko la namna gani la maisha katika mwezi kwa maelfu na maelfu ya waaminio wa Afrika ya Kati ambao wanatamani sana nafasi ya kubonyeza play wakati wowote, mahali popote, ili kusikiliza ujumbe huu wote.
These distributions represent over 5,000 Agapo tablets going out and over 1,200 SD cards to be distributed.
Safari hizi za ugawaji zinawakilisha zaidi ya Agapao tablet 5,000 zinazotoka na zaidi ya memory card 1,200 zitakazogawika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know the enemy is furious with all these distributions that will take place, and we know he will fight this every step of the way.
Tunajua adui ana hasira na ugawaji huu wote utakaofanyika, nasi tunajua atapambana na hili kila kukicha, lakini tunajua kuwa Bwana atakuwa pamoja na hawa ndugu na kwamba tunao ushindi katika Kristo Yesu.
But we know that the Lord will be with these brothers and that we have victory in Christ Jesus. Let us all be praying for these brothers and all the believers who will be traveling, coming to these upcoming distributions.
Hebu sote tuwaombee hawa ndugu na waaminio wote ambao watakaosafiri kuja kwenye ugawaji huu ujao.
Almost every weekend, some tape boys and tape girls who are special force in the tape ministry here in Zimbabwe, are always on the go, witnessing and telling the people about the light that God sent in this evening time.
Karibu kila weekend baadhi ya vijana wa kanda na wasichana wa kanda ambao ni vikosi maalum katika idara ya huduma ya kanda hapa Zimbabwe daima wako safarini wakishuhudia na kuwaambia watu kuhusu nuru ambayo Mungu aliyoituma katika wakati huu wa jioni.
Recently, they were over in Mutorashanga.
Hivi majuzi walikuwa katika Mutorashanga ambapo walienda kushuhudia masokoni na kwenda nyumba kwa nyumba wakizungumza na watu na kucheza sehemu fulani za kanda zilizotafsiriwa katika lugha ya Kishona.
They went witnessing in markets and going from house to house, speaking to the people and playing portions of the tapes translated into Shona language. The people were very receptive of the word, and gladly took the material that was shared with them.
Watu walikuwa na heshima sana na neno na kulikubali sana, na kwa furaha walichukua vifaa tulivyowapa. Kila mazungumzo yangeishia kwa kuwaalika watu kwenye ibada mwisho wa siku.
Each discussion would end with the people being invited for a service at the end of the day.
Hatimaye jua lilianza kuzama na timu ikaweka viti mbele ya nyumba ya mmoja wa akina ndugu kwa maandalizi.
Finally, sun started going down. The team set up chairs in the front yard of one of the brothers' homes in preparation. It was going to be a special service because for the first time, the people in this area had the privilege of watching the Deep Calleth to the Deep video and to see God's great eagle prophet in action, manifesting the promise of our day.
Ilikuwa ni ibada maalum kwa sababu kwa mara ya kwanza watu wa eneo hili walipata fursa ya kuitazama video ya Kilindi kikiita Kilindi na kumwona nabii tai mkuu wa Mungu akidhihirisha ahadi ya siku yetu.
As the songs were sung, the people continued to come, and soon the chairs filled up.
Wakati nyimbo zikiimbwa, watu waliendelea kuja na mara viti vilijaa na watu kadhaa walibaki wakiwa wamesimama ibada ilipoanza.
Several were left standing as the service began.
The expectation was so high.
Matarajio yalikuwa makubwa sana wakati utangulizi ulipofanyika, naye nabii akaanza kuhubiri, wasikizi wote wakavutiwa.
As the preliminaries were done and the prophet began preaching, the entire audience was drawn in. Amens and hums of agreement could be heard as the video played, flashing different shades of light across the expectant faces.
Hizo amina na nyimbo za kukubali zilisikika wakati video ilipocheza ikimulika vivuli tofauti vya mwanga kwenye nyuso zenye shauku.
They watched in awe as God kept his word to them that weekend by sending them the ministry of Elijah to personally minister to them.
Walitazama kwa mshangao Mungu akidumisha neno lake kwao wikendi hiyo kwa kuwatumia huduma ya Eliya ili kuwahudumia yeye binafsi.
When he began discerning and telling the people the secrets of their hearts, some of the believers began shouting for joy.
Alipoanza kupambanua na kuwaambia watu siri za mioyo yao, baadhi ya waaminio wakaanza kupiga makelele kwa furaha.
At that very moment, Brother Branham said, "God bless you, colored people who are shouting."
Wakati huo huo, ndugu Branham alisema, Mungu awabariki ninyi wapendwa watu weusi mnaopiga makelele.
And as you can imagine, oh, what an astronomical jubilee we had.
Na kama unavyoweza kuwazia, lo, ni jubile ya mlo kamilifu jinsi gani tuliyokuwa nayo.
There was no mistaking it.
Hakukuwa na kukosea, Roho Mtakatifu alikuwa akitembea kati ya watu wake.
The Holy Spirit was moving among his people. It was hard to close the meeting, but we had more to look forward to the next day.
Ilikuwa vigumu kufunga mkutano, lakini tulikuwa na mengi ya kutazamia siku iliyofuata.
Sunday morning was the final day of the meeting, where we all gathered to listen to the Eagles Gathering tape, recognizing the day and its message.
Jumapili asubuhi ilikuwa ndiyo siku ya mwisho ya mkutano ambapo sote tulikusanyika ili kusikiliza kanda ya Tai wanakusanyika pamoja iitwayo Kutambua Siku Yako na Ujumbe Wake.
What a way to end an amazing weekend.
Ilikuwa ni njia iliyoje ya kumaliza wikendi ya ajabu.
Brother Branham tutored his new converts on this important subject, and after the tape, 12 souls were baptized and gave their hearts to the Lord Jesus, including a blind man who later said, when these visitors played this short tape for me, he convinced me that I must go to the meeting so I can hear for myself and tell others.
Ndugu Branham aliwafunza waongofu wake wapya juu ya somo hili muhimu, na baada ya kanda watu 12 walibatizwa na kumpa Bwana Yesu mioyo yao. Amina. Akiwemo kipofu ambaye baadaye alisema, wageni hawa waliponichezea kanda fupi ilinishawishi kwamba yanipasa niende kwenye mkutano ili nipate kujisikilia mimi mwenyewe na kuambia wengine.
I'm not looking for a burial society.
Mimi sitafuti jamii ya kunizika.
We mustn't miss this promised Elijah.
Hebu tusimkose huyu Eliya aliyeahidiwa.
It was such a joyful moment sang around the little Baptist tree and witnessed souls coming to Christ.
Ulikuwa ni wakati wa furaha ulioje huku tukiimba kando ya mti mdogo wa Kibaptisti na kushuhudia nafsi zikimjia Kristo.
Here's Brother Mayaka, pastor in the area, expressing how this was a
Huyu hapa ndugu Mayaka aliye mchungaji katika eneo hilo akielezea
blessing
Ilikuwa jambo la kupendeza kuwa na vikosi maalum katika maeneo yetu, unajua, kwenda nyumba kwa nyumba na kukutana na watu mitaani na kufanya yale ambayo ndugu Branham aliyosema unapaswa kufanya ili kumpata mwenye dhambi. Hilo ni kuzungumza naye, na baada ya kushuhudia tulihitimisha siku kwa kilindi kikiita kilindi. Watu wengi walikuja, nami nadhani tulikuwa na watu wengi kutoka nje kuliko ya waliotoka kanisani. Na Jumapili yawezekana walikuja kwa kutambua siku yako na ujumbe wake, na watu 12 walitoa maisha yao kwa Bwana. Nakumbuka mmoja wa wasichana wadogo waliokuja, mama yake baada ya ibada akaja na kusema, ningependa binti yangu aendelee kuja kanisani mwenu. Na hakika alijiandikisha kwenye Young Foundation kwa sababu tulikuwa huko tulipokuwa tukifanya jaribio la kanda ile Jumamosi. Na kuna ripoti nyingi zinazokuja. Hili litakuwa jambo endelevu, nasi tunayatazamia yote ambayo Bwana ametuwekea akiba. Bwana mwema wabariki. Shalom.
And finally, it's always encouraging to hear testimonies from different believers around.
Na hatimaye inatia moyo kila mara kusikia shuhuda kutoka kwa waaminio mbalimbali duniani kote.
I never tire of seeing how the Lord answers prayer, proves his word.
Sichoki kamwe kuona jinsi Bwana anavyojibu maombi na kuthibitisha neno lake. Huu hapa ni ushuhuda mtamu wa kitambaa cha maombi kutoka kwa dada mmoja nchini Kenya.
Here's a sweet prayer cloth testimony from Sister in Kenya. Greetings in Jesus' name.
Salamu katika jina la Yesu.
I would like to share a testimony.
Ningependa kushiriki ushuhuda nanyi. Baada ya mtoto wetu wa kwanza, nisingeweza kupata mtoto wa pili.
After our firstborn child, I could not have a second one. I had two miscarriages, and these miscarriages took a toll on me.
Mimba ziliharibika mara mbili, na hizi mimba zilipoharibika ziliniletea madhara. Nilianza kuumwa na sikuweza kumhudumia mtoto wangu wa kwanza ambaye alikuwa bado angali mdogo sana.
I started getting sick, and I could not take care of my firstborn, who was still very little. My husband stood with me, and I visited several doctors who treated me for several diseases, with all in vain.
Mume wangu alisimama pamoja nami na nilitembelea madaktari kadha ambao walinitibu magonjwa kadhaa, lakini yote bila mafanikio.
I was not getting any better.
Sikuwa nikipata nafuu yoyote.
My husband shared my story with another brother who was a and the brother got a prayer cloth and sent it to us.
Mume wangu alishiriki kisa changu na ndugu mwingine ambaye alikuwa mchungaji, na yule ndugu alikuwa na kitambaa cha maombi naye akatutumia.
When we received the prayer cloth, I started praying as per Brother Branham's instructions.
Tulipopokea kitambaa hicho cha maombi, nilianza kuomba kulingana na maagizo ya ndugu Branham.
After a few days, we went for a final visit to a doctor because I was still feeling unwell.
Baada ya siku chache tulikwenda kwa daktari kwa ziara ya mwisho kwa sababu nilikuwa bado sijisikii vizuri.
The doctor took his time and asked us to give a detailed story of our past year.
Daktari alichukua muda na akatutaka tutoe maelezo ya kina ya mwaka wetu uliopita. Ni baada ya hapo daktari aliponiambia niache dawa zote nilizokuwa nikitumia na kunishauri nimtembelee daktari wa magonjwa ya akili, maana alisema nilikuwa nikipitia tatizo la kiakili kutokana na kuharibika kwa mimba na kushindwa kupata mtoto wa pili.
It was after that when the doctor told me to stop all the medications I was and advised me to visit a psychiatrist because he said I was going through a mental-related problem due to miscarriages and the inability to have a second child. The psychiatrist prescribed some anxiety medication.
Daktari wa magonjwa ya akili aliagiza dawa fulani za msongo.
She continued, I kept praying.
Anaendelea, niliendelea kuomba na mvulana wangu mdogo ambaye alikuwa na miaka 5 ndipo alianza kuomba saa 3 asubuhi, saa 6 mchana na saa 9 alasiri, masaa Jeffersonville.
My little boy, who was 5 years then, started praying at 9 a.m., 12 p.m., and 3 p.m. His dad asked him one day, "What do you tell God when you pray?"
Baba yake akamuuliza siku moja, unamwambia nini Mungu unapoomba?
The little boy said, I asked him to give me a baby sister.
Huyo mtoto mdogo akasema, nilimwomba anipe dada mdogo.
That was around mid-2020 at the height of COVID.
Hiyo ilikuwa karibu katikati ya mwaka 2020 katika kilele cha korona.
After having a prayer cloth and praying consistently, in December of 2020, I conceived.
Baada ya kuwa na kitambaa cha maombi na kuomba mfululizo, mnamo Disemba mwaka 2020 nilipata mimba.
I kept the prayer cloth with me always.
Nilidumu na hicho kitambaa cha maombi daima miezi 5 baada ya mimi kupata mimba.
5 months after conceiving, the doctor told me that I was past the danger of miscarriage, and later I learned that I was carrying a precious little girl.
Daktari aliniambia kwamba nilikuwa nimepita hatari ya kuharibika kwa mimba, na baadaye tukajua kwamba nilikuwa nimembeba msichana mdogo wa thamani.
The Lord healed the mental issues, and I am now healthy.
Bwana akaponya masuala ya akili na mimi sasa ni mzima.
My little girl is now 2 years old, and it was not until we received the prayer cloth that the doctors were able to diagnose me correctly.
Msichana wangu mdogo sasa ana umri wa miaka 2. Na haikuwa hatimaye mpaka tulipopokea kitambaa cha maombi ndipo madaktari waliweza kunipima kwa usahihi.
I give Almighty God all thanks for the healing.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uponyaji. Mungu bado anaponya kupitia kitambaa cha maombi kwa imani.
God is still healing through the prayer cloth. God bless you all as we journey on.
Mungu awabariki nyote wakati tunapoendelea na safari.
I hope this experience of mine was not in vain, and that it will be an encouragement to someone who might be going through the same thing.
Natumai uzoefu wangu huu haukuwa ni wa bure na utamtia moyo mtu fulani ambaye anaweza kuwa anapitia jambo lile lile. Ni dada Jane.
Sister Jane.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Thank you for sending in that testimony.
Asante kwa kututumia ushuhuda huo.
How precious it was to hear the little 5-year-old boy with a burden to pray at 9, noon, and 3, just like Brother Branham said.
Jinsi gani ilivyokuwa jambo la thamani kusikia mvulana mdogo wa miaka 5 akiwa na mzigo kuomba saa 3 asubuhi, mchana na saa 9 alasiri kama vile tu ndugu Branham alivyopanga.
Wow, what a sweet testimony of how the Lord honored childlike faith and answered prayer for a baby sister.
Lo, ni ushuhuda mtamu jinsi gani wa jinsi Bwana alivyoheshimu imani kama ya mtoto mdogo na kujibu maombi yake kwa ajili ya dada mchanga.
What an awesome God we serve.
Ni Mungu wa ajabu vipi tunayemtumikia.
Well, with that testimony, that wraps up today's episode.
Amina. Vema, kwa ushuhuda huo unahitimisha kipindi cha leo.
Be sure to be looking for updates throughout the week on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline.
Hakikisha unaangalia taarifa mpya wiki nzima kwenye branham.org, chaneli za WhatsApp na app yetu ya Lifeline. Pia msisahau majaribio yenu ya kanda ya Young Foundation tunapokaribia kwa haraka mwisho wa mwezi.
Also, don't forget your YFK quiz as we are quickly approaching the end of the month.
As always, thank you so much for joining us today.
Kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi siku ya leo.
Lord willing, we look forward to seeing you again next week.
Bwana akipenda, tunatarajia kuwaoneni tena wiki ijayo, na hadi wakati huo, Mungu awabariki nyote na shalom.
And until then, God bless you all and shalom.
Shalom.
Shalom.